Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Bodi ya Nyama ambao wameshiriki kwa asilimia kubwa kuandaa kongamano hili. Mimi nilikuwa na safari zangu napita kuelekea Mwanza, lakini nikaona ni vizuri nipite hapa alafu nione kitu gani kinaendelea, kwa sababu Bodi ya Nyama iko chini ya wizara yetu. Hongereni sana Bodi ya Nyama. Hongera sana mwenyekiti. Nilichokiona hapa ni mambo mazuri kwa kweli, hasa kwa tasnia ya nyama wa kuku. Kuna kuanzia chakula cha kuku, kuna wastawishaji au wafugaji wa kuku wenyewe, lakini kuna walio na mashamba ya kuku. Kuna kila kitu kwa kweli, kuna kila kitu. Kuna cages za kuku, kila kitu kipo. Nichukue nafasi kuwapongeza sana wadau wote wa tasnia ya kuku kwa ajili ya kujiandaa namna hii. Tunataka kupandisha ulaji wa nyama kwenye nchi yetu. Sasa kongamano kama hili linafaa sana kuhamasisha Watanzania ili waweze kula nyama kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa sasa ulaji wa nyama kwa nchi yetu uko chini sana. Inatakiwa Mtanzania angalau kwa mwaka ale nyama kilo 50 kwa mwaka, lakini utaona tunavyokula sasa hivi nadhani ni kilo 15. Kilo 15 kwa mwaka Mtanzania ndio anakula nyama. Sasa ukilinganisha na kiwango cha kimataifa cha kilo 50 bado tuko chini sana. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania tuanze kula nyama. Tusidanganyike na maneno ya mitaani, kwa sababu watu wanaacha kula nyama mwanzoni kabisa, huku ukiangalia kwa mwaka kilo alizokula ni kilo 8, ni kilo 7, chini ya 15, hata kile kiwango ambacho tumefikia. Kwa hiyo Watanzania tule nyama, ni nzuri kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya miili yetu. Lakini ni waombe wadau wa tasnia ya kuku. Kuku wetu wa kienyeji bado tunawapenda, na nadhani wa Tanzania na pamoja na wahusika wote kwenye tasnia ya kuku wanafahamu kwamba mteja akija kununua nyama wa kuku atauliza ni kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa. Kwa tujaribu kubalance kuona ni kwa namna gani kuku wetu wa kienyeji na wenyewe wanaweza wakastawishwa, wakazalishwa kwa wingi, kwa sababu wana soko zuri na bei yao ni nzuri ukilinganisha na kuku wa kisasa tunaoita hivyo kwa jina hilo. Kwa hiyo ni vizuri pia waendelezaji wa tasnia hii wakajaribu kuangalia ni kwa namna gani wana balance kati ya hivi vitu viwili, lakini kuhakikisha kwamba kuku wa kienyeji wa kwetu na wenyewe wanapandishwa na soko lao linaendelea kuwa juu. Tunawashukuru sana Silverlands, wamekuja wao katikati wakiwa wanazalisha kuku wa nusu wa kisasa na nusu wa kienyeji. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana kuwa na kuku hao karibu nchi nzima kwa sasa. Lakini niseme pengine kwa wazalishaji wa chakula cha kuku wajaribu kuangalia bei wanazowatoza wafugaji wa kuku. Kwa kweli malalamiko ni makubwa kuhusiana na bei ya vyakula vya kuku, lakini pia kwa sasa kuna malalamiko ya bei ya vifaranga, hasa vifaranga wazazi. Sasa tujaribu kuangalia ni kwa namna gani tunapunguza gharama ili kuwasaidia mlaji wa mwisho wa mazao haya ya kuku. Vinginevyo kama kuku akiendelea kupanda sana, basi ndio maana Watanzania tunaendelea kupungua kula nyama, na matokeo yake tutakuwa tunakula nyama kidogo, na matokeo yake lisha yake inakuwa ni ndogo kwa Watanzania. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wadau wote wa tasnia ya nyama kwa ujumla wake, tujitahidi kwenda pamoja na walaji wanavyotaka. Swala la bei, lakini swala la ubora, na masuala mengine ambayo yanavutia wateja wetu ili kuweza kuinua tasnia hii ya nyama kwenye nchi yetu.
Labda mheshimiwa, la mwisho kwenye upande wa kumekuwa kuna malalamiko ya ukosefu wa kuku. Unakuta na watu wengine imefikia hatua kwamba wameamua kuachana na ufugaji wa kuku.
Ndio.
Labda kama serikali, labda unatoa wito gani na matamasha kama haya ili kadri miaka inavyokuwa kwamba bidhaa basi ziwepo nyingi za kutosha.
Natambua kweli kulikuwepo na tatizo la ukosefu au upungufu wa vifaranga, hasa vifaranga wazazi wa kuku, na hili ni tatizo ambalo tumelipata hasa baada ya uvamizi wa ugonjwa huu wa korona. Kuna wakati vifaranga wazazi wa kuku walikosekana kabisa, hata ukienda nchi za jirani na hata ukiagiza ilikuwa inashindikana. Lakini hali sasa hivi ni nzuri kidogo, na sisi kama serikali tulichukua hatua za kutoa kibali kwa mtu yeyote ambaye angeweza kupata vifaranga wazazi kutoka mahali popote kwenye dunia yetu hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo angalau tulipata waagizaji wa vifaranga wazazi walipatikana wachache, lakini kwa sasa hali inaelekea kuwa nzuri kwa sababu wanaagizwa wengi na wazalishaji wetu hapa ndani wenyewe wanajitahidi kuzalisha. Kwa hiyo ni kweli kulikuwepo na hilo tatizo la kupanda kwa bei, lakini sasa hivi linaendelea kupungua kwa sababu ugonjwa wenyewe pia na wenyewe unaendelea kupungua, lakini pia kwa sababu serikali tunaendelea kutoa vivutio na tunalegeza namna fulani za masharti yaliyokuwepo ili waagizaji na wazalishaji wa vifaranga waweze kuagiza kwa wingi ili viweze kuwatosheleza Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.